Wiki hii katika Maisha na Afya, ni mwaka mpya na maazimio mapya yanaunda mwenendo wa ustawi wa afya 2024. Tutaangazia kinachochochea ada za gym kupanda kila mwaka mahala ulipo. Mimi ni Mkamiti Kibayasi na karibu kutazama Maisha na Afya. Kwa wiki ya kwanza ya 2024, kama kalenda inavyojieleza, ni mwaka mpya. Mamilioni ya watu duniani kote huweka malengo ya kufanya mabadiliko mazuri katika maisha yao kupitia maazimio ya mwaka mpya. Maazimio ya kawaida ya mwaka mpya ni pamoja na kuboresha lishe, hali ya kufanya mazoezi ya mwili na kupungua uzito wa mwili. Takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya nusu ya maazimio yote ya mwaka mpya yanafeli unapofikia mwezi wa pili wa mwaka, ninazungumzia mwezi Februari. Na mara nyingi basi kwa sababu sio malengo ya kiuhalisia au hayajapangwa vizuri. Kulingana na takwimu za mazoezi, takriban asilimia 13 ya wanachama wote wapya katika vituo vya kufanyia mazoezi hujiandikisha mwezi Januari, ambapo watu wengi hupendelea sana kuboresha afya za mwili na ustawi wake kwa ujumla. Kwa bahati mbaya basi, karibu asilimia 80 ya wanachama wapya katika gym ambao wanajiunga mwezi Januari, inaripotiwa kwamba wanaacha kufanya mazoezi kwa ajili ya afya zao ndani ya miezi mitano tu ya kwanza. Na kusi wewe unayeniangalia usiwe mmoja kati ya watu wanaofanya hivyo basi. Na tuelekee nchini Burkina Faso, mahala ambako mwandishi wa VOA Gildas Da alitembelea vituo kadhaa vya mazoezi, yani gym, katika mji mkuu wa Ouagadougou na kutuletea ripoti hii ambayo inasimuliwa hapa na Aida Isa.
Junior Traore anachukua hatua ndogo na polepole kuongeza kasi yake ya kufanya mazoezi kwenye mashine ya treadmill huku akitokwa na jasho. Anapatiwa maelekezo kutoka kwa kocha wake. Kijana huyo anahama kutoka mashine moja hadi nyingine. Lengo lake ni kuongeza misuli mingi mwilini katika mwaka mpya.
Nilikuwa na uzito wa kilo 76 wakati nilipoanza mazoezi. Kwa sasa nina kilo 80. Kwa hivyo nimeongeza kilo 4 za misuli kwa kweli. Ninahamasika na hali ninayoiona.
Alesane Sandaogo anasema amevutiwa na mwonekano wa Traore.
Tangu mwanzoni aliweka malengo yake kuongeza misuli mingi mwilini. Tuko katika mchakato wa kuharakisha mambo kidogo ili kuona jinsi hali itakavyoonekana katika muda wa miezi 6.
Kocha Sandaogo anafanya kazi katika Gautier Gym Fit in Ouaga 2000 katika wilaya ya jirani na mji mkuu wa Burkina Faso, Ouagadougou. Gym inasifika kuwa moja ya vituo bora vya kufanyia mazoezi. Kina makocha kutoka maeneo tofauti. Miongoni mwao ni mabingwa wane wa Afrika katika utunishaji misuli ya mwili akiwemo kocha Sandaogo. Safura Kampaore, bingwa wa utunishaji misuli ya mwili kutoka Afrika Magharibi, pia anakuja kwenye kituo hiki cha mazoezi. Yeye pia anawapatia mafunzo wateja ambao wanataka kufanikisha ndoto ya kuboresha afya zao.
Kuna baiskeli zimefungwa hapa na mimi ninafundisha madarasa ya kuendesha baiskeli ambayo tunafanya katika makundi na wanaume na wanawake. Hii ni katika hali ya kuboresha mwili. Tunafanya hivyo mara 3 kwa wiki.
Wapenzi wa fitness pia humiminika kwenye ukumbi huu wa PC District katika sehemu ya magharibi ya mji mkuu, ambapo Suleha Traore anaongeza hatua katika ya mazoezi yake. Anasema malengo yake ya mwaka mpya ni kuwa na afya bora ya mwili.
Awali sikuwa na muonekano huu. Nimeongezeka uzito wa mwili. Lengo langu ni kupunguza uzito kwa sababu ninafanya kazi kwenye hoteli. Nataka kuwa na muonekano wa mhudumu kwenye hoteli.
Zuleka Traore anapatiwa mafunzo ya mazoezi ya mwili na kocha John Yeo. Watu wengi wanakuja kwenye gym hii kupunguza uzito wa mwili, hasa wanawake, anasema kocha Yeo.
Mara nyingi wanakuja baada ya kujifungua, baadhi ya wanawake wanaanza kunenepa. Hivyo wanapokuja gym, jambo la kwanza wanasema nataka kupunguza uzito wa mwili.
Ama unakwenda gym kwa ajili ya kupunguza uzito au kuongeza misuli mwilini, ni wazi kwamba gym hii ya Ouagadougou ina matumaini ya kukupatia muonekano mzuri na kuboresha afya yako katika mwaka huu mpya. Aida Isa, VOA, Washington.
Katika mwendelezo wa kujua malengo yako, kamera ya Maisha na Afya ilizungumza na watu mbalimbali huko Mombasa nchini Kenya na kutaka kujua maazimio yao katika kuboresha afya zao kwa mwaka huu wa 2024, ikiwemo kupunguza uzito wa mwili, kujichanganya na jamii pamoja na kula chakula chenye lishe bora mwilini, bila kusahau mazoezi ya viungo.
Okay, resolution yangu ni first of all ni kupunguza weight. Ile weight yangu ambayo niko nayo sasa hii lazima ning'ang'anie kupunguza by next year. Vile vitu ambavyo nilikuwa nikifanya mwaka huu itabidi mwaka ujao nivipunguze. Okay, cut weight. Hakuna mambo mengi, chakula ambacho nakula, vinywaji ambavyo nakunywa, ambavyo mwaka ujao itabidi vingine vinywaji punguze. Yeah. Na chakula pia nao itabidi sasa niwe na balanced diet.
Huu mwaka unaokuja nataka kujiangalia health yangu actually. Yeah, nitafocus kwa health yangu, nikule vizuri, chakula ambayo kina manufaa kwa mwili, because vitu vingi venye tunakula vinatuathiri in one way or another. Watu wengi siku hizi wana pressure, sukari, so nataka ni focus kula healthy. Hiyo ni matunda, maji mengi na zoezi kwa wingi.
Afya ya mtu ni jambo la muhimu sana katika maisha ya binadamu. Hivi sasa vijana wengi haswa wamekuwa na mambo mengi yanaendelea. Ukiangalia katika uchumi wa nchi yetu sasa ulivyo, mambo ni magumu. Mtu anaangalia siku itaisha vipi, naeka vipi mkate katika meza. Mtu ana family, nitaweza vipi kuyatimiza mahitaji ya familia yangu? Hiyo yote inakula katika fikra zao. Sasa mimi najaribu tu kuwahimiza mimi mwenyewe kama mimi, you know what I normally do, nikiamka asubuhi nikipata muda naenda kidogo natembea beach, nirudi napiga shower naingia kazi. If I get some time nacheza boli kidogo. It helps the mind, it refreshes the mind. Yeah? Si lazima uende gym. Waweza kuwa unataka kwenda gym to exercise, to keep fit, lakini labda huna senti za kulipia gym kila wakati. Tumebarikiwa na ufuo mkubwa wa bahari Mombasa. Just take a walk. It might start with one or two or three friends. Mnaweza tengeza group yenu tu ya kutembea, ya kufanya mazoezi. Hii yote inasaidia katika kuweka nafsi zetu ziwe huru, ziwe refreshed, na nafikiri maisha yanazidi kuwa bora tu zaidi.
Oh, okay, kuhakikisha afya yangu mwaka ujao itakuwa ni bora kushinda ya sasa ni kujikinga kiafya, kukula vizuri, kufanya mazoezi, kutangamana na watu vizuri, urafiki, hizo zote zinaleta furaha na zinasababisha pia tunaweza kuishi na maisha mazuri ya furaha bila ma stroke na ma heart attack disease and all that.
Resolution yangu ni kuangalia afya yangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kuangalia afya yangu ili kuhakikisha kwamba afya yangu iko sawa. Ninaamka asubuhi, nafanya lot of exercise, naogelea asubuhi, natembea asubuhi, kama siogelei natembea. Na at the same time na nini, nimetoa kitu kinaitwa sukari, kitu chochote kuhusiana na sukari, unless ni juice ambayo ni natural, kama juice ya machungwa, juice ya ndizi, hiyo ni natural sugar. Lakini kama ni sukari hii ya kawaida, mimi sinywi chai, na kama ni chai yangu nanywa chai ambayo ni asilia ya wazee wetu kitambo, ambayo ni chai ambayo iko na tangawizi, iko na mdalasini, iko na pilipili manga, iko na karafuu, iko na mchai chai. Kwa ajili nataka kukaa healthy, yani nataka niwe na afya nzuri. Ni avoid, ni detoxify mwili wangu na pia nijichunge mwili wangu. Kwa kujichunga hautaenda hospitali.
Wataalam wanasema kwamba kuweka kipaumbele cha afya ya akili ni muhimu sana wakati tunapojaribu kuboresha afya zetu. Hapa ni baadhi tu ya vidokezo ambavyo wataalamu wa afya ya akili wanapendekeza tuvifanye katika maisha yetu ya kila siku. Wanaeleza kwamba weka kipaumbele cha kutunza afya yako. Tenga muda wa shughuli zinazokuletea furaha na utulivu wa afya ya akili. Mazoezi ya akili. Jitafakari katika utaratibu wako wa kila siku ili kupunguza mafadhaiko na kuongeza kujitambua kiuhalisia.
Boresha uhusiano wa afya. Ni katika kukuza uhusiano mzuri wenye mshikamano na marafiki na familia inayokuzunguka. Pata usingizi wa kutosha. Weka kipaumbele katika usingizi bora kwa kudumisha ratiba thabiti ya kulala. Ivory Coast ilishuhudia nyumba yake ya kwanza ya kustaafu ikifungua milango yake nchini humo hivi karibuni. Muda mfupi baadaye basi, taasisi hiyo binafsi bado haina wateja katika nchi ambayo wazee kwa kawaida huzitegemea familia zao kuwatunza. BMJ Muridhi anaielezea ripoti hii.
Ikiwa kwenye viunga vya Abidjan huko Bingaveo, nyumba hii iliyokarabatiwa ina nafasi ya kutosha, ina vitanda 7 vya huduma ya afya na wafanyakazi waliopatiwa mafunzo ya utoaji huduma ya afya kwa wazee, na bado inasubiri wapangaji wake wa baadaye.
Kile kinachowazuia watu ambao wanatupigia simu kuja kwenye nyumba za kustaafu ni hofu yao ya kuhukumiwa. Wanaogopa jinsi watu wengine watakavyowaangalia. Je, marafiki zangu watasema nini? Familia yangu itafikiria nini? Hiyo kwa kweli ni mojawapo ya sehemu kuu.
Ni mshikamano wa kijamii kulingana na Anaudi Dayoro, mwanasosiolojia na mtaalamu katika masuala ya utu uzima katika nchi ambayo kama mahali pengine barani Africa, kuwapa heshima wazee ni haki ya msingi wa mahusiano ya kijamii.
Hawajaishi mbali na familia zao. Kwa hiyo leo, wakati ambapo wanahitaji zaidi kuwa karibu na wanafamilia, sasa kuwaeleza waondoke mahala hapo na kwenda mbali, hilo ni jambo linawasumbua, ni kama kitu kipya na kigumu.
Huko Attécoubé, kitongoji cha watu wa daraja la wafanyakazi magharibi mwa Abidjan, wastaafu wawili wanaoishi pamoja wamekaa chini ya kivuli cha mti, wanajadili umri wao wa uzee katika uwanja ulio wazi.
Wakati unapokuwa na watoto, wanapaswa kukutunza hadi siku unayokufa.
Binti wa Atakome, Emma Kofi, amekuwa akiwatunza wanawake hao wawili wazee kila siku kwa miezi 8.
Inachosha, wakati mwingine unapatwa na hasira, wakati mwingine mimi huwa ninamwacha nyumbani, nasema nimechoka, nimemwacha, ninatoka na kisha baada ya muda ninarudi kumtunza. Nafsi yangu inaniambia kuwa yeye ni mama yangu hata kama ana maudhi. Wakati mwingine nahitaji kusafiri lakini siwezi. Muda wote nalazimika kuwepo hapa kwa sababu ya dawa zake. Siku zote nalazimika kukaa nyumbani kwa sababu ya dawa yake, kwa sababu kama hatokunywa dawa kwa siku mbili anaweza kupata shinikizo la damu. Kwa hiyo anakosa vitu vingi kwa sababu yake.
Lakini kuishi pamoja kunafanya kazi kwa Enerite Biane mwenye umri wa miaka 77. Anaishi na mmoja wa binti zake na anatembelewa mara kwa mara na wanafamilia.
Ninafurahia kuwa pamoja na watoto wangu kama ambavyo nipo hapa. Ni vizuri, lakini inategemea na wewe, unajua. Inategemea jinsi mahali ambapo unavyohudumiwa. Wakati nyumbani wataniambia, mama, unataka nini? Kuna shida gani? Kwa nini umekaa hapo?
Serikali ilianzisha programu mwaka 2021 ya kutoa msaada wa kifedha na afya kwa baadhi ya wazee 200,000 au theluthi moja ya wale walio na umri wa zaidi ya miaka 65 nchini Ivory Coast, inayowakilisha 2% pekee ya idadi ya watu kulingana na Benki ya Dunia. Nchini Ivory Coast, umri wa kadri wa kuishi ni miaka 57 kwa wanaume na miaka 60 kwa wanawake. Lakini nyumba hii ya kustaafu inatumiwa na watu wachache wenye uwezo nchini Ivory Coast. Kukaa kwa siku moja kuna gharimu karibu dola 57, ambapo ni nusu ya kima cha chini cha mshahara kila mwezi.
Nakamilisha Maisha na Afya ya mwaka huu wa 2024 katika wiki ya kwanza ambapo tumejiwekea malengo ili kuweza kuwa na afya na uthabiti mwema. Ninakutakia mtazamaji wa Maisha na Afya, afya bora, utulivu wa akili, amani, upendo na furaha, ambavyo hivi vyote kwa pamoja ukivijumuisha vinakupa furaha ndani ya moyo na kuwa na maisha marefu yasiyo na stresi, yani mafadhaiko ya mwili na akili. Tuanze mwaka salama 2024 kwa kutunza afya zetu. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Washington DC.